Hapa. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna kila haja ya kusupport.
Sawa, vipi lakini unazungumziaje festival yake kiujumla so far?
Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa hususan kwa binti kama yeye. Pia ni jambo kubwa kwa kuonesha umoja wa wasanii wa Kitanzania, wasanii wengi wakubwa, wakati, wasanii wote wamesapoti katika level kubwa sana, wamemsupport NANDY. Naamini bila wasanii, bila Watanzania, bila media houses kama nyinyi kusapoti, isingekuwa kubwa kama hivi. Lakini pia yeye mwenyewe mwamko wake, mawazo, utayari, kujizatiti kufanya, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya. Umeelewa? Kuandaa hata show ndogo tu huwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo kuona kama mtu ameweza kuandaa kitu kama hiki, kuna kitu kikubwa sana ataacha kama alama, na kuna vitu vingi vya kujifunza kwa mabinti wengine ambao labda wanamtazama yeye kama msanii wao mfano.
Sawa, na kubwa ambalo wengi litaenda kutembea kesho ni kwamba surprise hii inamaanisha penzi linaendelea.
No, it was kwa sababu ya show, kwa sababu pia na nawapenda Watanzania na nimeona nimekuwa mentioned mara nyingi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kutuona tukipanda pamoja jukwani na nini, nikaona ipo haja na sababu. Na hata katika zilizopita kuna show moja ilikuwa tufanye pamoja, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo leo ilikuwa kuna kila sababu ya kuwezekana, na niliamua kufanya hivyo kwa ajili yake, kwa sababu naheshimu sana vitu anavyofanya kwenye sanaa, lakini naheshimu kama mtu ambaye tumekuwa pamoja kwa vitu vingi.
So tufahamu kwamba nyinyi mnaendelea kimahusiano kimapenzi.
Hii ni show, so nazungumzia show, haihusiani na mambo ya mapenzi au kitu kingine, lakini ilikuwa ni swala la show na support. Yeah.
Okay, tutegemee tour yenu sasa ya show hata mikoani, maana kila mkoa mimi nimezunguka na festival mnauliziwa kila mkoa. Watu wanataka kuona wewe.
Inshallah, inshallah, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na project ya Dumi tulifanya na mapokezi yalikuwa makubwa. Tunashukuru Mungu kati ya vitu ambavyo pia tuliona moja kwa moja mapokezi ya watu katika show. Ilikuwa ni show yetu ya kwanza pamoja, so tunafikiria, hata mimi nafikiria kufanya kitu cha namna hiyo tena. Yeah.
Neno moja kwa NANDY.
Namwambia hiki ambacho amekifanya ni kitu kikubwa sana, asikichukue kwa udogo kwa namna yote au nyingine. No matter kama kuna obstacle anakutana nazo, kama kuna changamoto ama kuna namna ambayo anaona inaweza kumrudisha nyuma, asirudi nyuma. Anatakiwa kuichukulia hii kama bar au kama ngazi ya kufanya vitu vingine. Isishie kwenye NANDY Festival, isishie kwake tu, iwe kubwa ikasupport wasanii wengine. Lakini pia kama ambavyo yeye amepitia kwenye changamoto kama msanii wa kike, basi anapaswa kuona kuna wasanii wengi wa kike wanapitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni fursa kwake kuona namna gani isishie kwenye performance na nini, lakini hii NANDY Festival ikazindua hata vipawa vipya vya mabinti kama ambavyo Fiesta huwa anafanya Super Nyota na nini, anaweza kafanya yeye kwa mabinti tu kugundua talent mpya, vipawa vipya vya wanawake, kwa sababu kama yeye kwenye game amekutana na changamoto, basi kuna mabinti wengi wanakutana na changamoto na wanatamani kuwa kwenye nafasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kama yupo kwenye nafasi, atumie fursa hiyo pia kuwajenga wengine, ili siku ambapo yeye anakuwa hayupo katika hiyo nafasi, basi hao wengine wakawe mabalozi wema wa kumtangaza yeye pia.
Asante sana mzee.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.